我怕他出事。
明明还这样关心他。
Tumeona kila kitu ambacho ulikuwa unafanya hapa na tunataka maelekezo yake. Ni nini kinachoendelea? Hasa ajabu ni kwamba Feng Senior ni mtu ambaye pia anakuaga na wivu sana, lakini cha ajabu ati kile alichokifanya jamaa kimemkwaza. Ikabidi paka Yang Kaitai naye aondoke. Amebaki mwenyewe pale hajui cha kufanya. Hasa tutajua ikiwa basi yale yote yalikuwa yanaendelea ni mambo ambayo pengine yalikuwa ni maelekezo aliyopatiwa na Prince Lian Chengbi au ni mambo tu yeye mwenyewe ameamua tu. Maanake sio kawaida mtu anabadilikaje tu ghafla bwana. Sasa baada ya hapo tunamwona Chengbi akiwa yuko yani mpweke sana. Amerudi tu yuko katulia zake. Lakini tunamwona tu katika hali fulani tu ya upweke sana. Na pata zake tu kawa polepole. Katika yale mazingira ni kama vile alikuwa anawaza mambo mengi yaliyojitokeza, na unajua tena katika mazingira ambayo ameyapitia ya mahusiano, yani ni kusema kwamba amekuwa akipitia wakati mgumu pia, kwa sababu binti amekuwa akimueleza vitu ambavyo kwanza ndani yake vina ukweli, lakini yeye tayari alishajikuta ameanza kumpenda. Unaona hata saizi amekaa ameanza kukumbuka siku ya kwanza alipomuona huyo mwanamke. Zamani ilikuwa huwezi kumuona mwanamke pengine unayoenda kumuoa, unakuta tu familia zinapanga. Sasa ikiwa kama ni mzuri au mbaya utaenda kukutana naye siku hiyo hiyo utajua huko huko. Sasa na yeye pia wakati wote huo aliyapitia mengi mpaka siku ambayo anaenda kukutana na yule binti na akamuona jinsi anavyofanana, hiyo kidogo hajaisahau mwanangu. Lakini sio hivyo tu, pia amekuwa akikumbuka jinsi alivyokuwa akijitahidi kumfanya afurahi. Kuna wakati ana joke na nini, unaona anafanya utani, kuna wakati mwingine alimsaidia saidia katika kufanya kuhakikisha atatabasamu. Manake binti amekuwa akifungiwa ndani na mama yake muda wote, yani anafungiwa ndani tu, anafungiwa ndani. Mama hataki binti ajichanganye kabisa kwa vijana wa mtaani na hasa kijana muuni muuni kama Shi. Hii yote hii inamfanya akumbuke momenti zote muhimu zile special kabisa, na inamsababisha yeye aanze kujisikia uchungu sana. Angalia. Anasema angalia kitambaa hiki nimekuwa nikifikiria muda wote, labda ni hatima yetu kukutana
以为这是上，
在 没有认识你之，
namna hii. Akasema unajua mimi bado sikujui, na hata hivyo siwezi kusema mengi kuhusiana na chochote ama kutaka kuniuliza kuhusiana na ndoa yetu.
你的名字对我就只是，也只是。
Unajua habari za kufunga ndoa, ndoa ni makaratasi tu.
希 望你能幸福。
Akamwambia basi natumai utakuwa na furaha. Mara ya mwisho alivyoachana napo pia jamaa bado anakumbuka. Maana yake ni kwamba haikuwa kitu rahisi kwake, ilimuumiza sana. Leo anaamua aichome ile leso ambayo basi ndio inayofunikaga uso wa binti. Mwanzoni alimuomba akae nayo iwe kama ukumbusho wake, lakini cha ajabu ni kwamba ameamua kuichoma. Maana yake sasa hataki kubaki na kumbukumbu zozote za kumuumiza tena. Zingatia kusubscribe YouTube yetu hapa. Subscribe YouTube yetu hapa na hakikisha unabofya alama ya kengele. Kama hujawahi kusubscribe, naomba fanya hivyo. Uhakikishe pia una comment pamoja na kulike na kushare. Kidogo anatokea mtu mmoja akiwa amekaa yuko fiti sana kwa ajili ya mapambano. Pale juu mama yake na Lian alikuwa yuko pale anasubiria tu ni nini kinachoendelea. Lakini mama ametulia kwa sababu alijua mwanae ni mtaalamu kwa hii mambo. Jamaa akaondoka chap, lakini kuna ujumbe aliuacha pale kistari. Anabaki haelewi nini kinachoendelea.
碧儿，
Maza akaja pale, kakasirika sana. Mama
你的武功远，
mama kitu gani? Wewe unajua kabisa kupigana vizuri tu eh? Unataka kuniambia ulimshinda yule, kwa nini hujamkamata?
你藏的什么？
Na ni kitu gani unachoficha huko?
你们在秘密交换，
Kuna kitu mmebadilishana hapo kwa siri eh?
从小就是这样。
Na huko hivi hivi tangu ulipokuwa mdogo, huzungumzi kitu chochote hata ukiulizwa jambo lolote.
话，碧儿，我忽然有些后悔上山清修，而将你一个人留在无垢山庄。这些年来，你在想些什么，做些什么？
Nashukuru kwamba mpaka leo bado tunaishi hapa. Hapa ni sehemu ambapo kila ninapoamka na kulala na kuamka napata amani sana.
娘，我给您看些东西，您跟我来。
Mama, kuna vitu nataka nikuoneshe. Hebu nifuate.
这是什么？
Ni kitu gani hiki?
这是我用了一年
Hii ni ramani ya section zote ambazo nimezipitia mwaka mzima mpaka nimemaliza.
的时候，四方丈和全真教双双西去，这一南一北两，
Mwaka jana nimepita Shaolin section, nimepita Shuzhen section, Huazhen section, section zote kubwa nimepita.
在正邪
Section ya mashariki na magharibi pia nimepita.
些正道的
Wahalifu wote nawajua vizuri.
全真少
Najua pia eneo la watu wanaotenda haki kote nimepita.
那些小门小 院子机会壮
Sasa nataka nikwambie nia yangu ni kuongeza nguvu.
乎的魔教天宗，
Naweza kuelezea vizuri nini ambacho nimegundua katika kipindi chote hiki.
可偏偏在这
Lakini kwa kipindi hiki mama, nafikiri unaelewa kwamba silaha namba 1 ni Gwelu Sword, ule upanga wa kihistoria.
第一神娘，
Sasa sikiliza mama.
这就是我搜集
Huu ni ushahidi ambao nimeukusanya. Maza ndo akaangalia.
林第一大家，表 面上是
Najua kwamba familia yetu ilikuwa na nguvu kipindi cha nyuma.
底下很多不能见人的，
Na ninajua kilichotokea. Na ninajua watu wengi wamekuwa wakifanya siri pia hata katika familia ya Shen Feiyun.
而且用一把假，
Alikuwa akitumia silaha feki na ikiwemo pia huo upanga wa kihistoria, akianza kuwakusanya watu katika eneo lake na kuwadanganya vitu visivyo vya ukweli.
他在暗，可就还是上
Lakini ametumia silaha za siri kuwaua baadhi ya watu ambao pia walikuwa wakimtumikia zamani.
娘，
Mama, nimekwambia yote haya kwa sababu kipo kitu kingine nataka nikwambie.
也就 是想告诉你，从来没有忘记过，
Mama, sijasahau mafundisho yako.
不会沉溺于儿女。
Na tena nataka nikwambie, mimi sitaki mapenzi yanifanye niwe mjinga.
我日
Sintasahau na bado sitaacha kufanya kile unachonifundisha.
重振我们连家的。
Tutaendelea kuifanya familia yetu endelee kuwa kama kawaida na nitahakikisha heshima yetu inarudi.
真是太好了，
Mama yake alifurahi sana, akamwambia nimejisikia vizuri sana.
比娘想象的还要好。
Yaani umenifanya nijisikie vizuri kuliko nilivyotarajia.
哎，既然沈飞云如此不堪，碧儿，你何不趁此机会，用这些证据？
Kwa nini basi tusitumie ushahidi huu ili kumhaibisha Shen Feiyun kwenye jamii? Shen Feiyun ni mama yake na Miss Shen, na unajua yeye ndo ana siri kubwa.
沈家的无双 有事找。
Tafadhali mama, kuna ujumbe hapa ambao ni wa muhimu sana. Niendelee kusubiri. Basi ujumbe ulikuwa umeletwa na mjumbe. Haya basi, inaonekana kuna kitu kingine. Basi kijana akaondoka pale pale haraka sana.
林公子，救命啊！
无双。
Alikuja hapo ni Wuxia.
我家小姐回来了，
Anasema Miss Shen amerudi tena.
想找
Analia tu, hacheki, hatabasamu, analia tu. Sasa sijui hata sisi wote tumsaidie vipi.
林 公子，您快去！
Naomba kama inawezekana, hebu kimbia haraka, wewe ndio una uwezo wa kumfanya awe sawa.
但是像换了个人一样。
Yaani jinsi alivyokuja kwanza tu ndani ya muda mfupi baada ya kurudi akageuka kawa kama kipindi kile, ile hali imeanza kumpata tena. Basi siku hiyo usiku bwana lilipiga bonge la mvua. Binti amerudi kule baada ya Shi Yilang kumzingua. Sasa inavyodaiwa ni kwamba yani ile hali ambayo alikuwa nayo imemfanya badilike, inakuwa kama ile hali yake ya mapepo ile imeanza tena.
人我送，
Upande huu sasa Feng ana mind sasa Shi Yilang. Ehe, umeridhika sasa?
心好像死。
Inaonekana kuna kitu kwenye moyo wako tu hakipo tena.
你哼什么呀？
Ni nini basi si uniambie?
屋里的水烧热了，想必你也。
Anamwambia sikia nikwambie ambacho nimetakiwa kufanya shakifanya. Nenda na wewe kaoge. Binti akashangaa. Taratibu kijana apata zake pombe tu pale. Katulia pale. Basi binti akavuta pumzi kwanza. Kidogo basi huku naye Biju, I mean huyu Chengbi kafika kwa Biju. Haya, anafika pale anamkuta mrembo yuko tu peke yake. Lakini kumbe hayuko katika hali ya kawaida. Mawazo mengi, hana furaha. Mara ya mwisho walikubaliana, bana usirudi, ukirudi mimi ujue sikuachi.
我娘的
Akamuita anamwambia, unajua mama yangu alikuwa akiniambia kama wanaume wote katika hii dunia hawafai kuamini.
都靠我最好的，
Na yeye tu kwamba ndo aliniambia kwamba anajua mwanaume hakunifaa.
对，
Kumbe basi kile ambacho mama yangu aliniambia ni ukweli. Inanibidi sasa hivi niamke hapa nikamtafute mama yangu.
我要去找我，
Nimtafute mama yangu tu nimwambie kwamba nimekubaliana naye.
我 要跟他说，
Nina mambo mengi sana ya kumwambia mama yangu.
我要去找
Acha nikamtafute mama yangu.
他说，
Yako mambo mengi sana nataka nimwambie mama yangu.
我要去找我，
Acha nikamtafute mama yangu. Yaani anarudia maneno hayo.
我要去找，
Nina mambo mengi sana ya kumwambia mama yangu.
去找我娘。
Ngoja nikamtafute mama yangu. Mama yuko busy anafanya mazoezi magumu ya hatari. Yaani mbinu zake za kupigana sio mbinu za kawaida.
Mbinu zake ni mbinu za hatari. Vitu anavyofanya sio vitu vya kawaida. Vitu vyenyewe anavyofanya ni vitu vya ajabu sana. Kidogo akaingia pale basi Chengbi pamoja na Bijun. Nani amewaruhusu kuingia? Kuna anawaambiaga msiingie.
他是谁？
Mama, ni nani yule?
你说谁？
和你 练功的男
Unamaanisha nini? Huyo mwanaume ambaye ulikuwa una train naye hapa.
这 明明只有我一。
Mwanaume gani? Mbona mimi sioni mtu hapa ndani?
不可能，
Hapana, haiwezekani mama, mimi nimemuona.
这怎么可能？
Haiwezekani mama.
娘，我刚才分明看到一个男人，
Yaani nimemuona vizuri kabisa afu unabisha.
他是不是我爹？
Je, ni baba yangu au?
你胡说些什么？
Unaongea upumbavu gani wewe?
怎么会这样？
Kwa nini inakuwa hivi lakini?
怎么 会这样呢？
Kwa nini inakuwa hivi lakini?
程璧，
Chengbi, hata na wewe si umeona pia, si ndio eh?
刚才那儿分
Kuna mwanaume alikuwa amesimama kabisa pale.
明，
Chengbi, sema kitu basi.
你说话呀！
Chengbi, niambie basi.
君儿年少不懂，
Unajua bado ni mdogo na kuna vitu vingi sana unavyoviongea.
就是太
Inanikumbusha kipindi cha nyuma.
不，
Hapana mama, sio hivyo.
必知道了。
Sikiliza, mimi nimeshakuelewa madam.
走成亲的
Hebu sikilizeni. Naona hapa tunaongea vitu ambavyo havitakiwi. Hapa sio sehemu yake.
碧君，
Bijun, hebu tuondoke kwanza humu ndani.
不，
Mimi siondoki mpaka mama anijibu.
娘，你告诉 那人是不是我爹？
Mama niambie basi. Ni nani yule ambaye ulikuwa unapigana naye hapa, ni baba au?
他走。
Chengbi, nimekwambia mtoe nje huyu mwanamke.
我不走。
Mwanae sasa.
娘，刚才跟你练功的那个男人是谁？
Mtoe nje.
娘，他是不是我爹？娘，
Binti amekaza kweli kweli, anataka kujua ni nani yule alikuwa ana train na mama. Sasa hata mimi sijamuona huyo mtu. Unaweza ukakuta ni baba yangu afu mimi siambiwi. Kwa nini lakini kila mtu ananidanganya?
为什么？
Kwa nini?
为什么？
Kwa nini lakini?
为什么？
Sasa moyo wake unauma kila anapojiuliza kwa nini, kwa nini, nafsi yake inateseka. Akasema kwa nini nyinyi wote ni wao? Moyo unauma sana. Kwa nini wote mnanidanganya? Kwa nini? Da, hatari. Sasa imefikia wakati anaona hakuna mtu ambaye yuko upande wake. Kila kitu anachowaza na kufikiria hapati majibu yake ya moja kwa moja. Wakati ule alienda kwa mama yake, alikuwa na mambo mengi sana ya kuongea na mama yake. Lakini pale alichoenda kukifata hajakifanya. Na yale ambayo ameyakuta pale ndani hata baada ya kuuliza hakupewa maelezo yoyote. Sasa akasema sikia nikwambia, haijalishi nini kitatokea, mimi nitahakikisha nitaendelea kuwa hapa pamoja na wewe.
我永远都
Basi binti baada ya kusikia hivyo, hii kidogo ikampa moyo. Unajua tena mtu kashavunjwa moyo huko alikotoka, mtu pekee ambaye anaweza kumfariji ni yeye. Wakawa wamekumbatiana pale kistyle. Haya, tunarudi sasa huku. Hii ni siku ya kupatiwa dawa. Maana yake ile hali aliyokuwa nayo imekuwa mbaya, na pia ile kukaa kwenye mvua kidogo, baridi na mambo kama hayo. Mtu ambaye anamhudumia ni Wushi ambaye ndio huyo hapo. Sasa ni muda wa kupatiwa dawa.
小姐，小姐，来，把药喝了。
Anamwambia dada, tafadhali kunywa basi dawa. Dawa sasa hanywi, hataki, hata mdomo kufungua tu hataki.
连公子，小姐不肯喝药。
无寿在，
Ilibidi sasa atumie kumuomba Lian aende akamsaidie.
我晚上不，
I say, hebu naenda kamwambia mama yangu nitachelewa kidogo, au ikiwezekana nitakuja kesho.
我来吧。无寿，你们先下去吧。
是。你可以不喜欢我。
Unaweza ukaamua kuchagua kutokunipenda tena, lakini kwa nini ufanye hivyo? Sasa bado hapo hayuko katika hali yake ya kawaida, anaongea katika hali ya nyingine kabisa. Uwaga hiki kitu kinamsumbua tu, mambo yanayompata yeye pamoja na kijana wetu muuni Shi Lang huwa yanamsumbua wakati mwingine mpaka anaongea akiwa usingizini. Kijana alimpatia dawa cha ajabu, eti baada ya kuanza kumpa dawa yeye anakunywa. Jamaa leo anajisikia vizuri sana, binti amemlalia kifuani. Akasema kwa hiyo umerudi sio?
我永远不会问你。
Sitakuuliza ni kitu gani ambacho kilitokea huko ulikoenda.
因为对我来说，
Labda kwa sababu yangu mimi naamini nitasimamia upande wangu mimi, sababu umesharudi, hiyo inatosha.
你知道我送你走的时候，
Unajua mara ya mwisho nilipokuacha kule
我其实很害怕，
nilikuwa naogopa sana.
怕我这辈子再也见不到你了。
Nikawa najua kwamba sintakaa nikuone tena.
之前我们在一起的时间里，
Kipindi mimi na wewe tuko pamoja,
我从来没有真正的
anasema sijawahi kamwe kugombana na wewe hata mara moja.
我
Na napenda tu nikueleze tu kwamba mimi tangu nikiwa mdogo nimefundishwa kuwa mkweli.
让我表达我自己。
Na kila kitu nitakachojieleza basi ujue nitakwambia tu ukweli.
现在我想
Kwa sasa nataka nipambane ili niweze kufanikiwa, nifanikishe lile ambalo liko mbele yetu.
家的机会。
Ikiwezekana nikuweke ndani. Anamwambia sasa, sikia nilikwambia tangu awali.
你走了之后就千万不要再回来。
Nitahakikisha kwamba basi utarudi, na kama basi umerudi, ujue kwamba mimi sitokuacha, si ndio? Kama nilikwambia kama ukirudi ujue kabisa mimi sitoruhusu tena wewe uondoke hapa. Yani sitakuruhusu tena uachane na mimi. Amemwambia vile vile vitu ambavyo alimwambia mara ya mwisho. Ukiangalia kweli binti naye hali yake alivyo hapo alivyo, maana yake tusiseme uongo, haumwi. Anaumwa mapenzi. Yaani hapo alipo anajisikia kama kuumwa, lakini sio kuumwa hata. Ungempima hana malaria, hana homa, ni ugonjwa tu wa kupenda ndio ambao unamkabili.
连公子，
Sasa daktari, hebu niambie. Daktari akasema kweli ugonjwa wake naona umekaa sawa.
有劳了。
Yaani hali yake kama imeanza kuwa sawa. Au waga wanapima tu mapigo ya moyo, wakiona mabadiliko fulani wanahisi wewe utakuwa unaumwa hiki, unaumwa hiki. Lakini ghafla wanaona hali ya binti imeanza kukaa sawa.
碧君，你醒了？
Bijun, umeamka?
没事，
Uko poa sio?
感染了一些风寒。
Ah, mimi mwenyewe nimepata homa kidogo. Lakini afadhali wewe kidogo unaendelea vizuri.
连公子，
Lord Lian,
连公子昨天守了你一夜，他
ingewezekana ungekesha na sisi ingekuwa vizuri. Wewe Ushang. Anaona binti anaingilia vitu visivyomhusu.
我没事。
Akasema mimi niko sawa.
有什么话？
Ngoja nikusanue kitu kingine. Ukisikia katika hizi tamthilia mtu anaitwa Lord Lian, hata kama sio jina hilo, hata kama ataitwa labda Lord Michael, Lord Chengshu, akishaitwa hivyo tu ujue huyo aliyomuita hivyo jinsi alivyoingia katika ile empire pale alinunuliwa. Yaani unakuta ni mtu ambaye alinunuliwa labda, au jinsi wanavyoelezea kwenye historia zao, lakini wa China jinsi wanavyoelezea sinema zao ni kwamba kuna kuwaga na makundi ya watu ambao wanakwenda kununuliwa labda kwenye masoko kabisa. Yani ukihitaji msaidizi wa nyumbani au mfanyikazi wa nyumbani unakwenda kwenye soko maalum ambalo huwa linauza watu. Umeona? Hiyo biashara ya kuuza watu, kununua watu kwao ni kama kitu cha kawaida. Ni zamani, lakini wanaoneshea kwenye historia hizi historical themes ambazo zinaelezea mambo ya tamaduni, mila na nini. Sasa yani ukiona wanaita Lord, akiitwa mtu Lord, hata kama anaitwa Lord Chengshu, sijui Lord nani, basi ukiona hivyo ujue yule anayeita Lord amenunuliwa kwenye soko maalum, na pengine mara nyingine wanachukuliwa tangu wakiwa wadogo kabisa. Wanakuwa wanatumikishwa tu na kufundishwa katika hilo kasri, wanakuwa wanafundishwa kwamba mheshimiwa mfalme anasalimiwa hivi, ukiongea naye unaongea hivi, ukiwa umefanya kosa unatakiwa ufanye hivi, ukitumwa kazi kama hujaikamilisha umeshindwa kuifanya inavyotakiwa unatakiwa useme hivi. Unaona? Na wanaambiwa kabisa kwamba yani mfalme au emperor anakuwa ni kama Mungu mwingine. Yani kwa pale yeye ndo kama anakuwa mtawala. Kwa hiyo huna mamlaka ya kumsemesha chochote na maisha yako ni yake. Yani akiamua anaweza kuyachukua yeye kama wakati wote. Basi ndio hivyo. Haya, tutakutana kwenye episode itakayoendelea. Ni matumaini yangu uko vizuri kabisa. Hakikisha una subscribe YouTube yetu hapa. Hakikisha unabofya na kengele, itakuwa vizuri sana mtazamaji. Pia kama basi wakati tunayazungumza yote haya ambayo nimekuelezea, ukajiunga pia katika YouTube channel yetu mpya ambayo inaitwa Mr. Lukindo, na ukienda tu utakuta nimekuwekea linki hapo chini kwenye sehemu ya comment.
ambayo ukiklik hiyo link basi itakufungulia ukurasa wetu moja kwa moja, na kuanzia hapo unaweza kusubscribe kirahisi kabisa. Kuhusiana na membership za YouTube, na kukumbusha unaweza kujiunga kupitia channel hii. Ni jinsi gani unafanya? Nenda kwenye profile ya YouTube channel hii, utaona kuna sehemu iliandikwa join. Basi wewe click pale palipoandikwa join, utachagua vifurushi, angalia kifurushi ambacho unamudu kujilipia, na alafu unaweza ukaweka njia zako za malipo ukajoin membership. Utakuja kunishukuru baadaye. Asante sana jamani, tutakutana kwenye episode inayofuata.